Habari tena wana iTech Bongo. Leo hii tunaenda kujifunza namna gani ya kuweza kurun na kuweza kuandika Python programs kwa kutumia Anaconda. Cha kwanza unabonyeza window button, halafu unaandika Anaconda. Then unakuja unairun. Ukishairun itakuja itafunguka kwa namna hiyo hapo. Ngoja tuisubiri kidogo ili itaweza kufunguka kwa muda fulani kidogo. Ikishafunguka namna hiyo, tunaweza tukatumia sehemu mbili au namna mbili. Ya kwanza ni Jupyter Notebook, lakini nyingine ni Spyder Development Environment kwa ajili ya Python. Tukianza na Jupyter. Jupyter unabonyeza launch button chini ya Jupyter, then itakupeleka moja kwa moja sehemu ambapo unataka uchague faili zako zote za Python ziweze kuwa stored. Mimi nachagua yoyote ile, labda nachagua hii Composer, alafu nakuja kubonyeza drop down menu imeandikwa new na kuja kubonyeza Python 3. Itanipeleka moja kwa moja sehemu ambayo naweza nikaanza kuandika sasa kodi zangu ikiwa imefunguka kama hivi. Hapa panapo blink ndipo ambapo tunaweza kuandika kodi zetu. Ya kwanza tunaweza tukaanza kuandika print hello world ambayo ndiyo program ya kwanza kabisa katika programming language karibu zote. Ili tuweze kuprint na kuonyesha kwenye screen namna gani inaonekana kwenye faili za Python, tunaandika print alafu tunaweka mabano, alafu ndani tunaweka hizo quotes, alafu tunaandika hello world. Alafu tunakuja hapa kwenye hii button ya run, tunakuja kurun, tunabonyeza hapo, tuna run, itaonekana imeandikwa hello world. Hivyo ndivyo ya kuweza kurun na kuweza kuandika Python kwenye Jupyter. Haya, tuje sehemu nyingine ambayo tunasema huku ni Python Development Environment inaitwa Spyder. Tunabonyeza launch ambayo itafunguka moja kwa moja, tutaona inafunguka sehemu ambayo tunaweza tukaandika kodi zetu. Hii hapa ni environment ambayo ndani yake kunakuwa kuna vimegawanyika sehemu tofauti tofauti kama ambavyo tutakuja kuiona hapo itakapokuja kufunguka. Hapa ndipo uwanja wetu wa kuweza kuandika Python files au Python codes. Na hapa file zetu zinakuwa saved huku. Tunaweza tuka save as na tukaenda kusave sehemu yoyote tunayoitaka. Tunataka tusave kwenye Spyder Py3 ambapo ni extension ya Mwiganege, lakini sehemu yoyote tunaweza tukasave kazi yetu. Na hapa ndipo tunapoanza kuandika Python code zetu. Hii hapa ndio uwanja wetu na environment ya kuweza kuandika Python codes, lakini huku ni sehemu ambayo tunakuja kuonyeshwa parentheses au vitu ambavyo tunatakiwa tuweze kuviongeza kwenye Python, na huku tunakuja kuonyeshwa sasa ile output ambayo tunaiprint, lakini kama kuna error yoyote inatokea tunakuja kuonyeshwa hapa kwenye console. Tumesema kodi ya kwanza ya kuweza kuprinti, tuandike print, alafu tuandike ndani yake tunaandika hello world, alafu unakuja una save kazi yako unaisave, alafu unakuja una run. Unaona hapa ndipo tumekuja kuona output yetu imeandikwa hello world. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukarun Python code program ya kwanza kabisa ambayo tunasema hello world. Asanteni sana na hii na karibuni tena, tutaendelea zaidi na zaidi kufundisha na kuelekeza namna gani tunaweza tukaandika Python codes na programs karibu zote. Asanteni sana.